Mwenyezi akujalie afya, hekima na nguvu, ukawachunge kondoo wake.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, huduma ya sakramenti ya daraja takatifu tangu mwanzo imegawanyika katika sehemu kuu tatu, yaani uaskofu ambao ni utimilifu wa sakramenti ya daraja, upadre na ushemasi. Mashemasi hushiriki kwa namna ya pekee utume na neema ya Kristo Yesu. Sakramenti ya daraja takatifu huwapa chapa ya kudumu na hivyo kufananishwa na Kristo Yesu aliyejifanya shemasi, yaani mtumishi wa wote. Mashemasi ni wasaidizi wakuu wa maaskofu na mapadri katika maadhimisho ya mafumbo ya Mungu na kwa namna ya pekee fumbo la Ekaristi Takatifu, chanzo na kilele cha maisha na utume wa Kanisa. Mama Kanisa anafundisha kwamba mashemasi hushiriki kwa namna ya pekee utume na neema ya Kristo Yesu. Mashemasi ni wahudumu wa neno la Mungu kwa kutangaza, kuhubiri na kulishuhudia, kwa kusimamia na kubariki ndoa, kwa kuongoza mazishi na hasa zaidi kwa kujitoa kwa ajili ya kushuhudia Injili ya huduma ya huruma na upendo kwa niaba ya Mama Kanisa. Ni katika muktadha huu Askofu Lazarus Vitalis Msimbe wa Jimbo Katoliki la Morogoro nchini Tanzania tarehe 12 Januari 2022 ametoa daraja takatifu ya ushemasi wa mpito kwa majando kasisi 7 wa Jimbo Katoliki la Morogoro. Amewaalika waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema kusali na kuombea miito mitakatifu ndani ya kanisa na hasa wito wa daraja takatifu, ili Mwenyezi Mungu aweze kuwajalia neema zake ili akamilishe kile alichokianza ndani mwao, ili waweze kuwaongoza, kuwafundisha na kuwatakatifuza ndugu zao katika Kristo Yesu wakiwa mapadre. Na kwa njia hii Mwenyezi Mungu anatukuzwa na binadamu anatakatifuzwa. Mashemasi wapya wametakiwa kujenga utamaduni wa kusikiliza kwa makini na kutenda kadiri ya sheria, kanuni na taratibu za Mama Kanisa na wala si vinginevyo. Mashemasi kamwe wasipate kishawishi cha kutaka kuwaungamisha waamini au kuadhimisha ibada ya misa takatifu, kwani hii si sehemu ya huduma yao kwa watu wa Mungu. Mashemasi watambue na kuheshimu mipaka ya utume wao, wajenge na kudumisha fadhila ya unyenyekevu na kuendelea kujikita katika utakatifu wa maisha. Kristo Yesu ni kielelezo cha mchungaji mwema aliyejitaabisha kuzunguka katika miji na vijiji akifundisha na kuhubiri habari njema, akiponya magonjwa na udhaifu wa kila aina, akaonyesha huruma na upendo mkuu kwa binadamu wote. Awe ni mfano bora wa kuigwa katika maisha na utume wao. Kwa kifupi kabisa, Kristo Yesu anajitanabaisha kuwa ni kiongozi, mwalimu na mponyaji. Ni jukumu la wakleri kuhakikisha kwamba wanaendeleza utume huu kwa wema, ukamilifu, uaminifu na uadilifu, ili habari njema ya wokovu iweze kuwafikia watu wengi zaidi. Askofu Msimbe anasema leo hii watu wa Mungu wanakabiliwa na changamoto pevu kiasi cha kukosa dira na mwelekeo wa maisha. Kumbe wajibu na jukumu la mashemasi wapya ni kuitenda kazi njema kwa uaminifu na uadilifu mkubwa, wawe ni dira na mwanga kwa watu wa Mungu, ili watu wa Mungu waweze kuvuka salama kutoka huku bondeni kwenye machozi. Sheria, taratibu na kanuni hazina budi kufuatwa kikamilifu katika hali ya maisha ya kiroho na kimwili. Kwa njia ya katekesi makini na endelevu iwasaidie waamini kutambua vema mambo msingi ya imani yao, tayari kuilinda na kuitetea, kuitangaza na kuishuhudia kama kielelezo cha imani tendaji ndani ya Kanisa Katoliki. Mashemasi wawe na ari na moyo wa kuwafundisha watu, lakini hasa zaidi kwa njia ya ushuhuda wa maisha adili na matakatifu. Wawashauri na kuwaongoza waamini pale wanapoteleza na kuanguka, wawe mahiri katika kufundisha neno la Mungu ili watu waweze kumfahamu, kumpenda, kumtumikia na hatimaye waweze kufika kwake mbinguni. Mashemasi wawe ni vyombo vya Injili ya huruma na mapendo. Watambue kwamba leo hii waamini wengi kutokana na shida, mahangaiko na changamoto nyingi wanatafuta njia ya mkato, wanatafuta miujiza na matokeo yake wengi wamedanganyika na kuteteleka katika imani na hatimaye wakakengeuka. Mashemasi wasaidie kutoa katekesi makini na endelevu ili kuwaelimisha watu wa Mungu na hatimaye waweze kumfikisha Kristo Yesu kwa ustaarabu. Mashemasi wawe ni vyombo vya faraja, lakini wawe makini katika kufikiri, kuamua na kutenda, wasije wakaingizwa mkenge na hatimaye wakajikuta wanakosa dira na mwelekeo sahihi wa maisha na wito wao. Askofu Lazarus Vitalis Msimbe wa Jimbo Katoliki la Morogoro, mwishoni mwa mahubiri yake amewataka mashemasi katika huduma watoe kipaumbele cha kwanza kwa watoto yatima na maskini ambao ni amana, utajiri na walengwa wakuu wa habari njema ya wokovu. Kumbe mashemasi wawe ni wajumbe wa neno la Mungu, wahudumu wa mafumbo ya kanisa na vyombo na mashuhuda wa Injili ya huruma na mapendo kwa watu wa Mungu.
Kwa njia ya ushuhuda wenye mvuto na mashiko, Mwenyezi Mungu atukuzwe na mwanadamu apate kutakatifuzwa. Yafuatayo ni majina ya mashemasi wapya kutoka Jimbo Katoliki la Morogoro. Tunaye Shemasi David Ndibalema, parokia ya Chalinze, pale kuna nyama choma. Shemasi Deodatus Mteme, parokia ya Vidunda, huko kuna machungwa ya kutupwa. Tunaye Shemasi Elia Mwaita, parokia ya Itaragwe. Tunaye Shemasi Innocent Biemerwa, parokia ya Chuo Kikuu cha Sokoine. Shemasi Otto Isdoli Otto, parokia ya Chuo Kikuu cha Sokoine. Tunaye Shemasi Pantaleo Makosa, parokia ya Dakawa. Mwishoni tunaye Shemasi Rogatus Mazigo, parokia ya Kanisa Kuu la Mtakatifu Patrisi Morogoro. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kwa niaba ya Padre Agapito Batholomeo Mhando aliyeandaa taarifa hii kutoka studio za Redio Vatikani kukunogeshea mahubiri yaliyotolewa na Askofu Lazarus Vitalis Msimbe wa Jimbo Katoliki la Morogoro, ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa.
Sinatate ngawovuka imulungu wasola wana wao watenda wapinga. Mwewe wakulu nilongeleni, wahinza nilongeleni. Kamala kwakagendile isi ikala ikala lumwagala. Mwewe wakulu nilongeleni, wahinza nilongeleni. Kamala kwakagendile isi ikala ikala lumwagala. Oh, oh, muyango, oh, muyango. Unongele litagwaja patoki kwalilawile kwani umwande vatukalile ngatubone vivo. Oh, muyango, oh, muyango. Unongele litagwaja patoki kwalilawile kwani umwande vatukalile ngatubone vivo.